Karibu katika awamu ya pili ndani ya NTV Mashinani, na sasa tuelekee kule Uasin Gishu ambako miaka 2 baada ya mji wa Eldoret kupandishwa hadhi na kuwa jiji, wakazi wengi wanaamini kuwa bado hali ya usafi katika baadhi ya mitaa yake haiendani na hadhi hiyo. Mrundiko wa taka, mitaro iliyoziba na kufurika kwa maji taka kumeendelea kuathiri shughuli za biashara na kuzua hofu ya kuzuka kwa magonjwa kama kipindupindu. Mwandishi mwanagenzi Margaret Naishorwa anatuarifu kwa kina.
Hapa ni jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, eneo la kuegesha magari la Trocadero, ambapo wakazi, wafanyabiashara pamoja na wapita njia wanalalamikia udunishaji wa usafi katika eneo hili.
Hali ya usafi imeendelea kuwa changamoto kubwa. Kufurika kwa maji taka, uchafu uliojaa katika baadhi ya maeneo ya biashara, pamoja na mitaro iliyoziba kumezua hofu miongoni mwa wakazi ambao sasa wanataka hatua za haraka kuchukuliwa.
Hii environment ni mbaya sana. Kwanza hapa tuna maji chafu yanapita, matakataka iko mingi.
Wakazi wamesema hali hiyo imevuruga shughuli za kila siku huku maji taka yakifurika barabarani na katika maeneo ya biashara.
Inanuka, maji inakuwa mingi na ni maji chafu.
Wakazi hao sasa wanataka serikali ya kaunti kushirikiana na wadau husika kutafuta suluhu ya kudumu, wakisisitiza kuwa usafi wa mazingira ni msingi wa afya bora, maendeleo ya biashara na hadhi ya jiji la Eldoret.
Serikali ya kaunti iweze waunde mambo na drainage, alafu wasanye matakataka yote hapa ikuwe environment safi sana.
Wakati huo huo, mamlaka ya manispaa ya Eldoret imesema tayari imenunua mapipa ya kutupia taka ambayo yatasambazwa katika maeneo mbalimbali ya jiji ifikapo mwisho wa Julai. Hatua hiyo ikitarajiwa kuimarisha ukusanyaji wa taka, kupunguza uzibaji wa mitaro ya maji taka na ya mvua, haswa katika jiji linalokumbwa na mafuriko nyakati za mvua kubwa.
Wakazi pamoja na wafanyabiashara katika eneo hili wanaiomba serikali ya kaunti iweze kutilia maanani hali ya mazingira pamoja na usafi, manake inahatarisha maisha ya wakazi pamoja na wanaofanya biashara katika eneo hili. Nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Margaret Naishorwa.
Swaiba, hata wewe pia unaweza kuwa kama Margaret. Unachopaswa tu kufanya na kushiriki katika jiko la NTV Mashinani ni kutumia tu simu yako ya smart.